My dear brethren, I welcome you again in the name of Jesus Christ. Nyote nawakaribisha kwa jina la Yesu Kristo, mkaribie, mjihisi huru. Maana sisi tu watoto wa Mungu mmoja, watoto wa Baba mmoja, na tunafaa kufurahi katika Bwana siku zote. Tufurahi pamoja kama ndugu, tupendane, tuzidishe huduma na tuzidishe upendo katikati yetu. Natumaini kwamba mmekuwa na siku njema nyote, Mungu ampate kuwalinda. Mimi kwa upande wangu, Mungu ni mwaminifu, amenilinda, ameniongoza kwa vitengo tofauti tofauti, amenipitisha na ameniwezesha kufika hadi wakati huu. Ningali mzima, namshukuru Mungu sana kwa umbali ambao amenitoa. Wapendwa, tukiendelea na timu yetu ya wiki, the theme of the week, which was about a complete believer. I think today is my last day. Today is my last day. Let's confirm. Today is at 17 years. Today is my last day. And I want to finish with three important things that I was speaking about. The three important things that govern the life of a Christian, that is prayer, the Word of God, and sacrifice. Hivyo vitu nilikuwa navizungumzia sana within the week, na nimeona kwamba nimalize navyo tupate kuelewa, je, vinafanya kazi aje katika maisha ya mwanadamu, vinafanya kazi aje katika maisha ya muumini aliyekamilika. Maana hivi vitu vitatu vinashirikiana. Bwana asifiwe sana. Napenda kwamba nianze na sacrifice. I want to start with a sacrifice. What's a sacrifice? Sacrifice tuseme kama ni sadaka kwa Kiswahili, tuseme ni sadaka ama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Sadaka au dhabihu ndio sacrifice. But kuna sacrifice za aina tofauti. Kuna sacrifice ile ambayo unatoa kitu chochote kile ambacho uko nacho. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu unatoa, tuseme kwa madhabahu, umetoa sadaka, umetoa sacrifice. Then kuna sacrifice ambayo unachinja mnyama ama unatoa mnyama. Bwana asifiwe sana. As it was used in the Old Testament, the Israelites were making sacrifice. Walikuwa wanachinja ng'ombe, wanachinja kondoo, wanachinja mbuzi. Those were another form of sacrifice. Walikuwa wanatoa dhabihu. Bwana asifiwe sana. But the sacrifice that I am speaking about, the major sacrifice, is you yourself. You are the major sacrifice that I was speaking about. Maana wewe mwenyewe ni sadaka. Usipojitoa mwenyewe kama sadaka, basi hauwezi ukapambana na maisha haya na kuweza kutoboa katika ulimwengu wa kiroho au kutoboa katika safari ya wokovu. Maana safari hii inahitaji mwenyewe kujitolea kama sadaka. Bwana asifiwe sana. Maana safari hii sio safari nyepesi, ni safari ambayo inahitaji sacrifice, inahitaji mwenyewe kujitoa kwa moyo. Jitoe kwa moyo, maana kuna changamoto nyingi. Changamoto ziko, mateso yapo ndani, ninahitaji kujitoa ndiposa upate kibali machoni pa Mungu. Nikasema kwamba sacrifice mara nyingi humpa mwanadamu kibali. Bwana asifiwe sana. Sacrifice inakupa kibali machoni pa Mungu. Sacrifice inakupa kibali machoni pa kile kitu ambacho umekitazamia. Bwana asifiwe sana. Utakapojitoa we mwenyewe kupambana kwa hali na mali, hali zote iwe ngumu iwe nyepesi, umejitoa, basi jua kwamba utapata kibali cha kupokea kile kitu ambacho ulikuwa umekitazamia au kile kitu ambacho ulikuwa na nia nacho katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafaa utoe mwili wako kama sadaka ndiposa ufanikiwe, ndiposa upende pasipo kuchoka.
Ndiposa ufanye kazi, kuna kazi nyingine ngumu, lazima ujitoe mwenyewe kama sadaka. It's like you are risking your body, you are risking your time, you are risking your everything. That risk is the one that I am referring as a sacrifice in this state. You have to risk. Bwana asifiwe sana. Utakapotaka nguvu za kufanya kazi ya Mungu, lazima ujitoe kama sadaka. Ujinyime kula, uende kufunga. Bwana asifiwe sana. Ndio pazo upate nguvu, lazima ujinyime uende ufunge, jinyima uende uombe, jinyime muda wako usome maandiko, unajinyima, unajisacrifice ndiposa upate kibali machoni pa Mungu. Maana hauwezi ukafanya kazi ya Mungu pasipo kufunga na kuomba. Maana kufunga na kuomba ni kitu ambacho hutupa nguvu kama Wakristo au kama watumishi. Bwana asifiwe sana. Utakapokuwa muumini ambaye umekamilika, ni lazima ujitolee kwa vitu hivi vyote. Jitolee kupenda wenzako, jitolee kupenda kanisa, jitolee kupenda chochote kile, jitolee kupenda hata huduma yako, maana mwenyewe umejitoa kama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kutoa mwili wako kama dhabihu. Maandiko yanasema kwa kitabu cha from the book of Romans chapter 12. Romans chapter 12 verses 1. The Bible says, "Therefore, brethren, because of the mercies of God, I plead with you to present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your reasonable service." Yaani utakapotoa mwili wako kama dhabihu machoni pa Mungu, Bwana asifiwe sana, itakuwa ni kama unafanya ibada machoni pa Mungu. Ukijitoa vile, utapokea kibali machoni pa Mungu na utakuwa na uwezo wa kufanikiwa, utakuwa na uwezo wa kuenda mbele. In fact, a sacrifice is the one that make a person to be blessed. Bwana asifiwe sana. Sacrifice hufanya mtu kubarikiwa. Isaka akamwambia Esau kwamba enenda ukanitafutie kitoweo uniletee nile nikubariki. Lazima Esau angejisacrifice, aende msituni atafute, aje alete apike, ampee babaye kama sadaka, akapata kubarikiwa. Na lile jambo mamake Esau aliposikia, kwa vile alikuwa anampenda sana Yakobo, akaibia Yakobo siri, akamwambia kwamba enenda katafute mnyama mzuri, kautengenezee, umpelekee babako akubariki. A sacrifice give a person a grace. Inakupa neema machoni pa mtu au machoni pa Mungu. Sacrifice inakupa neema machoni pa Mungu. Bwana asifiwe sana. If you want anything in your life to be succeeded, ukitaka kitu chochote kifanikiwe katika maisha yako, ni lazima kuwe na sadaka. Is either wewe mwenyewe ujitoe kama sadaka ama utoe sadaka ile ambayo inaonekana. They are the visible sacrifices. Do you need blessings? You have to make sacrifice. Mungu akamwambia Abrahamu, na nitolee Isaka mwanao wa pekee kama dhabihu. Bwana asifiwe sana. Abrahamu hakusita, akachukua Isaka akaenda kumtoa kama dhabihu. Mbona? Maana hii alijua siri ya sacrifice. In fact, Abraham was the father of faith. And Abraham, ukiangalia maisha yake yalitawaliwa sana na imani, na si imani tu bali na sadaka. Abraham was making altars for the Lord, and in every altar yenye alikuwa anafanya ni lazima ange make sacrifice mahali pale, maana aligundua sacrifice inampea mtu kibali apate kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu hutubariki sisi tunapojitoa kama sadaka. Kwa mfano, unaweza kosa mali, lakini mwenyewe umejipa kwa kazi ya Mungu, umejitolea kwa kazi ya Mungu.
Hakika Mungu hatakuacha kwa sababu haujatoa sadaka, haujatoa pesa, haujatoa ng'ombe, haujatoa nafaka. Mungu atakubariki maana mwenyewe umejitolea kama sadaka. Kuna watu ambao waligundua sacrifice ni nini. Mtu anajitolea kwa kazi ya Mungu kwa hali na mali. Kazi yoyote ikitokea kanisani, mtu anachangamkia, maana anajua mwenyewe ni dhabihu. Ndio huenda hana cha kutoa, lakini mwenyewe amejitoa afanye kazi ya Mungu kama dhabihu, na mtu huyo hupata kibali machoni pa Mungu. Utapata kwamba mtu huyo hana kazi kwa mfano, ama hana kipato cha kutosha, lakini watoto wake wanasoma. Bwana asifiwe sana. Kazi zake zinaendelea. Bwana asifiwe sana. Yeye hawi mgonjwa. Mbona? Alipata kibali, maana alijitolea kama sadaka, alijitoa kama sacrifice machoni pa Mungu. As the Bible has said, we have to give our bodies, to present our bodies as a living sacrifice. And that's what I am emphasizing on. I am not emphasizing on giving out doves or giving out rams and whatever, but you yourself be a living sacrifice. Mwenyewe ukiwa sadaka, basi kutoa hata sadaka haitakuwa rahisi, vigumu kwako. Kupeana kwa maskini haitakuwa rahisi, vigumu kwako, itakuwa rahisi zaidi kwako, maana mwenyewe tayari umefanyika kuwa sadaka. Wakati ambapo mwenyewe utafanyika kuwa sadaka, basi jua kwamba hata kutoa kwako vitakuwa rahisi zaidi, maana unaelewa siri ya kutoa dhabihu, unaelewa siri ya kuwa dhabihu. Mbona Mungu akamtoa Yesu Kristo awe dhabihu ya kuondoa dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Yesu alitolewa kama dhabihu mradi sisi tupate kibali machoni pa Mungu. Na Yesu alikuja kutupa kibali, na alitupa kibali pamoja na uhuru katika jina lake lenye nguvu. Maana msalabani akasema kwamba yote yamekwisha. Kumbuka alipokuwa msalabani, pazia kweli hekaluni ziliraruka, zilipasuka. Ina maana kwamba zilipopasuka, ilisema kwamba ametupa uhuru wa kusonga madhabahuni. Unaweza ukaenda mbele za Mungu wa wakati wowote ule, maana hakuna kizuizi. Pazia zilipasuka, tukapewa uhuru. Wakati wowote unaenda machoni pa Mungu na unapata kibali. Maana gani? Yesu alitolewa kama sadaka akatupa kibali. Na ndio maana nikasema kwamba sadaka huleta kibali ama humpa mtu kibali. Bwana asifiwe sana. Wale watu ambao waligundua siri ya kutoa kanisani, kwa mfano, kuna baadhi ya watu wamegundua siri ya kutoa kanisani. Mtu huyo anajua kwamba hata kama ni mtenda dhambi, for example, unajua sadaka, hata kama wewe ni mtenda dhambi, hata umetenda dhambi kiasi gani, lakini umegundua nguvu za sadaka, utapokea kibali katika uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi Wakristo wengi tumeokoka, sikatai. We are saved, but we don't sacrifice ourselves. We don't sacrifice anything. And that's why wengi, ukiangalia idadi kubwa ya Wakristo wako maskini, ama acha nitumie tamu kwamba wanaishi maisha ya chini. Bwana asifiwe sana. Why? Because yes, they are saved, they know God, but they don't sacrifice themselves, they don't sacrifice anything so that they can get the grace, so that they can get that blessing from above. Hiyo sadaka utakayoitoa wewe mwenyewe utakapojitoa, jua kwamba kuna baraka zitakuandama. Baraka zipo zitakuandama. Mwenyewe kuwa dhabihu, jitolee. Bwana asifiwe sana. Be a living sacrifice. Upate kibali, upokee kibali machoni pa Mungu na Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Kama hujawa mtu ambaye umekuwa umejitolea kwa hali na mali kwa kila jambo, basi jifundishe kuanza, maana kuna siri kubwa katika sadaka. Na ndiposa ukienda kwa wachawi ama waganga, kitu ambacho huitisha zaidi ni sadaka. Huja na kuku ama mbuzi or whatever utaitishwa, wanafanya kafara.
Hiyo kafara inainua nguvu na inampa huyo mtu kibali, na kile ambacho ulikuwa unahitaji kinafanyika. Bwana asifiwe sana. Sadaka iko na nguvu. Wakati ambapo Abrahamu alikuwa Mungu alitaka kukutana na Abrahamu, akamwambia Abrahamu atoe sadaka. Wakati Abrahamu alikuwa anakata kila kitu into halves, nusu nusu, akakata, akatoa dhabihu, Mungu akajionyesha. Maana sadaka humpa mtu kibali machoni pa Mungu. Mungu anaweza akashuka akakuponya hata kama wewe ni mtenda dhambi kwa sadaka yako ambayo utakuwa umeitoa. Bwana asifiwe sana. Tujifundishe kutoa sadaka, tujifundishe wenyewe kujitoa kama sadaka. Kama hauna dhabihu, kama hauwezi ukasupport kwa pesa ama kwa chochote kile, kazi ya Mungu au kazi yote ile, aidha ni kusaidia mayatima ama kusaidia wasiojiweza, basi we mwenyewe jitoe kama dhabihu, alafu uone kama Mungu hatafungua milango. Akasema kwamba ni jaribuni kwa kutoa, muone kama sitawafungulia milango. Atabariki watu mijini na hata mashambani, kwa kuwa sadaka imetolewa. Sadaka iko, dhabihu iko. Dhabihu hufanya Mungu kushusha baraka. Utakapoitoa nguo yako ile ambayo umeipenda kwa mfano, ama utakapoona mtu ako uchi, umpe, ujisacrifice, useme hii nguo yangu nilinunua pesa mingi, lakini acha tu nipeane. Tayari mwenyewe umejitoa kama sadaka, umeitoa kama sadaka. Utakapomkabidhi yule mtu mpendwa, baraka ambazo zitakuandama utashangaa. Siri kubwa ipo katika sacrifice. Sacrifice. Bwana asifiwe sana. Watu wa Illuminati, watu wa Freemason, watu wanajua siri za kutoa sadaka. Ndio maana they normally make sacrifices. Wanapokea utajiri kwa sadaka, wanatoa kabisa. Nasi wa Kristo hatutaki kujitolea kama sacrifice wenyewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu si lazima ufanye kanisani. Kazi ya Mungu hata unaweza kuifanya nje ya kanisa kwa kusaidia watu wasiojiweza. Hiyo ni kazi ya Mungu. Be a living sacrifice to the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Thing number 2 that I want to speak about is the Word of God. I want to speak about these things in brief, but I hope that you will understand them. The Word of God is what I'm going to speak next. What the Word of God? You must also be guided by the Word of God, because the Word of God bring change, bring light, bring knowledge and understanding to a complete believer. A complete believer should be reading the Word of God daily to understand and to know the will of God. When we look from the book of First John, not First John, the book of John chapter 1 verse 1, the Bible says that in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Jesus Christ was the Word, according to the book of John chapter 1 verse 1. Jesus came on earth to educate us. He came as a teacher, and that's why Jesus collected, or let's say called the 12 disciples to teach them, because he himself was the Word. He came to teach them so that they can understand, they can know, they can be aware of the secret of heaven. The secret of heaven is hidden in the Word of God. You cannot understand the secret of heaven or the spiritual secret if you can't read the Word of God. The Word of God is a light. The Word of God brings light to us. It brings understanding to a person. By hearing the Word of God, you can transform your life.
By hearing it or by reading it, there's a change that normally come in your mind. You understand something and you start feeling a change. For example, if you are doing wrong yourself, you will start judging yourself. Mbona nilikuwa nafanya hivi? Mwenyewe utaanza kujihukumu na kujirekebisha. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linafanya mtu kujua ukweli, linafanya mtu kujitambua zaidi. Maana katika neno ndipo tunajua mahali ambapo tulitoka, ndipo tunajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu, ndipo tunajua Mungu anahitaji tufanye kipi. Maana hauwezi ukajua mapenzi ya Mungu, kile ambacho Mungu anahitaji, usiposoma neno. Bwana asifiwe sana. Neno hufungua mtu akili. Neno la Mungu huja ni kwa ajili ya mbinu tofauti, not mbinu, ni kwa ajili ya malengo tofauti. Kuna neno ambalo hukuja kuonya mtu. Neno la Mungu hukuja kutia mtu moyo. Neno la Mungu huja kuleta usawa katikati ya watu. Bwana asifiwe sana. Je, neno la Mungu linaweza kuleta aje kuonya mtu? Bwana asifiwe sana. Unapata kwamba mara nyingi Waisraeli walipokuwa wakifanya makosa, Mungu alikuwa anatuma neno lake kupitia manabii, na manabii walikuwa wanatoa utabiri, wengine wanatoa maonyo, watu wageuke, wabadilike, waache uovu. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu lilikuwa linapa watu kuonya watu zaidi. Neno la Mungu lilikuwa linakuja hata kutia wengine moyo. Mungu akasema kwamba msiogope, maana niko nanyi. Wakati ambapo Waisraeli walikuwa wakikumbana na vita, mara nyingi Mungu alikuwa anawahimiza. Neno lake alikuwa analituma kupitia manabii, kupitia watumishi wa aina tofauti. Anatuma neno lake lije kutia watu moyo. Anawaambia kwamba msiogope, maana nipo pamoja nanyi. Vita hivi sio vyenu, bali ni vyangu. Mungu hutia watu moyo kupitia neno. If you are afflicted, kama unaona kwamba umekwisha, umeisha, Mungu anaweza akakutia nguvu kupitia neno. Utakapoona kwamba maisha yamekulemea, uchukue Biblia yako vizuri, uanze kuisoma na kuhakikisha kwamba wakati ambapo utakuwa umemaliza kusoma Biblia ile, tayari maisha yako yatakuwa yameshabadilika, maana utajua kwamba hakika Mungu hataki mimi huzunike. Mungu yuko nami. Hakika Mungu ananipenda. The word of God always bring light, bring change, bring understanding in the mind of a person. It bring wisdom to a person. Maana mtu ambaye husoma neno na mtu ambaye hawasomi neno wapo tofauti kabisa. Kuelewa kwao na mienendo yao ni tofauti. Yule ambaye husoma neno anajua nia na lengo la neno ni gani, lakini yule ambaye hasomi neno, yeye yuko pale kwanza, yeye atakuwa pale kukupinga. Lakini yule ambaye anasoma neno na kulielewa anapata ufahamu, na atakapopata ufahamu, basi maisha yake anayabadilisha kulingana na neno. Neno la Mungu ni silaha tosha. Maana hata katika maombi ni lazima ukuwe unajua neno. Maana kuna baadhi ya maombi ambayo lazima yaombwe kuambatana na neno. Katika neno tunaambia Mungu kwamba Mungu ulituahidi hivi na hivi. Bwana asifiwe sana. Neno limebeba ahadi za Mungu. Neno hili limebeba zile commandments za Mungu. The laws of the Lord are in the word. And we get to understand them by reading the word, by listening to the word. A complete Christian or a complete believer, you must read the word daily. Soma neno la Mungu kila wakati upate kufahamu ni kipi ambacho Mungu anakihitaji. Why? The word of God is new every day. Neno la Mungu kila wakati ni jipya. Hakuna kitu usema kwamba nimezoea kusikia hili neno sasa acha nisisikie, ama nimezoea kusoma mahali pale acha nisisome. Neno la Mungu kila wakati ni geni au ni jipya.
Naweza soma verses hapa kama mtumishi hapa, mimi nikaichambua vile ambavyo nimeelewa ama vile ambavyo Roho ameniongoza. Mhubiri mwingine pale anaweza akasoma the same same verse aichambue kivingine, mwingine kule aichambue kivingine. So the word of God is new each day, is new every day. So we have to read the word daily to get different revelations. God revealed himself to a man through a word. God revealed himself through us through a word. Wapo watu ambao hutamani kwamba nataka kumwona Mungu macho kwa macho. Haiwezekani, ila Mungu utamuona kupitia neno, maana anazungumza nawe moja kwa moja kupitia neno, anakuonya moja kwa moja kupitia neno, anakutia nguvu moja kwa moja kupitia neno. Bwana asifiwe sana. Lazima usome neno la Mungu ndiposa upate kuelewa mapenzi ya Mungu, upate kuelewa ni kipi ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Kama Mungu anahitaji kwamba don't oppress the poor, it is found in the word. Don't sin, it is found in the world. Don't kill or commit whatever, it is found in the word. So we have to listen and read the word so that we can understand and know the will of God. Through the word, we know who we are. You will only know your destiny by reading the word. You will only identify your strength and weakness by reading the word. Maana kama wewe unaona kwamba kuna vitu ambavyo hukuwa unavifanya kwa mfano, ama kuna uwezo fulani ambao hauna, that's your weakness. But through the word utapata kwamba neno linasema kwamba utakapofanya hivi na hivi, basi utapokea hiki na hiki. Then you identify your weakness and you change. Unaanza kufanya kulingana na jinsi neno ambalo limekufundisha. Yesu akasema kwamba kuna baadhi ya vitu ama vitu kama hivi haviwezi kufanyika pasipo kuomba na kufunga. Already that's the word of God has already gave you why. Mbona hufanyi vitu zingine? Mbona hauna uwezo wa kufanya vitu zingine? Kwa sababu gani? Haukuwa unafunga na kuomba, kwa mfano tu. Na utakapobadilika na kuanza kufanya kile, basi utakuwa na uwezo wa kufanya kile ambacho ulikuwa una expect kukifanya katika jina la Yesu Kristo. The word of God. The word of God is a light. And that's why Jesus himself is the light of the world. And Jesus transformed this light to the disciple, and not only to the disciple, to everyone who believes in the word of God. Everyone who believes in the word of God is enlightened. He walks in the light. He knows the truth. Bwana asifiwe sana. Neno ni mwangaza katika maisha ya muumini aliyekamilika. Utakaposoma neno, pahali popote utakapokuwa unaenda, utakuwa unatembea kama mwangaza. Watu watakuwa wanakutazama kwa picha tofauti, maana mwenyewe utakuwa unajiendesha kulingana na neno. Bwana asifiwe sana. Na vile ambavyo unajiendesha kulingana na neno, basi watu watakuwa wanakutazama zile mienendo zako na tabia zako, wanasema kwamba hakika huyu ni mtu wa mtumishi wa Mungu, ama huyu ameokoka, ama huyu ako vipi, ako hivi. Maana ndio mtu hatasoma lile neno ndani mwako, lakini kupitia matendo yako, maana wewe tayari utakuwa umeshasoma neno, umerekebika, basi watu wataangalia matendo yako na wanasema kwamba hakika wewe uko hivi na hivi. Neno la Mungu ni mwangaza. Neno la Mungu huelimisha mtu na kumfahamisha mambo ambayo hakuwa anayajua. Maana tunapata kujua siri za mbingu kupitia neno. Yesu alikuja kama neno kutufichulia siri za mbinguni. Maana mara nyingi alikuwa akisema kwamba na ufalme wa mbinguni umefananishwa na, unaelewa? Tunapata kuelewa jinsi ambavyo mbingu inakaa. Yesu akasema kwamba na kuna wale ambao watakuja, watakuwa katika mkono wa kuume, kuna wale watakuwa mkono wa kulia. Wale ambao watakuwa katika mkono wa kuume watasema kwamba njooni nyinyi mliobarikiwa. Kwa sababu gani? Nilikuwa hivi na hivi, nikafanya hivi. Kupitia neno tunajua mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tufanye nini? Tunajua siri ya mbinguni, maana tayari tushaibua siri. Ndiposa tupate kuingia katika ufalme wa mbingu, ni lazima tusaidie wasiojiweza, ni lazima tuache dhambi, ni lazima tunyenyekee. Bwana asifiwe sana. The word of God. Ningependa kwamba nizungumzie kiundani, lakini kulingana na muda nataka niende in brief, but I want you to understand the three important things. I have talked about the sacrifice and I have talked about the The Word of God, and now I am going to speak about prayers in brief. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Prayers is another important thing in the life of a complete believer. Lazima uwe mtu wa kuomba kila wakati. Kuna watu ambao wametenga tabia fulani kwamba mtu anaomba Sunday to Sunday tena ndio aombe. Bwana asifiwe sana. Kama uko na tabia sampuli ile, you are not a complete believer. Kuna mtu anasema kwamba akiomba asubuhi tena jioni, akiomba akiamka asubuhi mpaka jioni anapoenda kulala ndio aombe. You are not a complete believer. A prayerful or a complete believer should set his own or her own time of prayers. Bwana asifiwe sana. Lazima utenge masaa yako ya kuongea na Mungu wako. Achana ile ya kuamka na kulala. Hizo ni shukurani tu. Ukamwambia Mungu asante kwa kuniamsha, asante kwa kunilinda. Ama Mungu naenda kulala nilinde. That's a normal prayer. But you have to set your time to pray your God, to talk to your God. Kuna baadhi ya watu ambao wamegundua siri, watu wameweka masaa tofauti. Kuna wale ambao huomba saa 3 jioni, at 9 watu naomba, saa 6 watu wanaomba, saa 9 watu wameamka wanaomba, saa 11, saa 12 watu wameamka wanaomba, wengine saa 10, wengine saa 9 mchana. So those are the serious complete believers because they have their own time that they set and they do it daily. They have made it a habit, not to kufanya leo nafanya kesho sifanyi, leo mpa kesho uombe. No, you are not a complete believer. The word of God huja sisi kutufundisha. Najua kwamba baadhi ya sisi katika grupu hii tuko na hiyo tabia kwamba unaweza amua kwamba acha nitakuwa nikiomba masaa fulani, lakini utafanya leo, unakaa tena karibu siku 2 3 tena ndio uombe. Hautakuwa umeifanya kuwa tabia yako. Basi ni vyema utenge wakati na uifanye kuwa tabia, ikuwe daily, daily, speak to God daily. And the power of prayer inakufanya kwamba uwe na nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Maombi huleta tu nguvu za kiroho. Maombi humpa muumini nguvu za kupambana vita vya kiroho. Maana vita vya kiroho hauwezi kuvipigana kwa kusoma neno peke yake. Hauwezi ukapigana kwa kutoa sadaka peke yake, bali utaweza kupigana pia kwa kuomba. Maana Yesu akasema kwamba na ombeni msije chungeni msije mkalale, omba msije mkaingia katika majaribu. When you read from the book of Luke chapter 22, Luke 22 verses 46, the Bible says, rise and pray so that you will not get into temptation. Temptation is a spiritual war. You cannot win temptation if you don't pray. Rise and pray so that you cannot get into temptation. Temptation are many. You can be tempted to kill, tempted to do adultery, tempted to steal, tempted to do anything evil. But when you pray, you will have enough strength and enough powers to overcome that temptation. Maombi humpa mtu nguvu za kiroho. Maana utakapokuwa ukiomba, jua kwamba tayari umeanza kuita nguvu za mbingu. Nguvu za mbingu huitwa kwa maombi. Moto wa Mungu hushuka kwa maombi. Eliya alipokuwa akiomba Mungu, ukisoma ile historia ya manabii wa Baali na Eliya, ilikuwa kwamba na wachinje ng'ombe wafanye sadaka na waite moto kutoka mbinguni ije kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Wale walipoomba waliomba waliomba, lakini moto haukuwaka. Lakini Eliya akaomba, moto ukashuka ukateketeza. Maombi huleta nguvu za kiroho. Bwana asifiwe sana. Unapotaka nguvu za kufanya miujiza, omba zaidi, funga, omba, utapokea nguvu za ajabu. Maana nguvu za ajabu huja kwa maombi. Ndiposa utapata kwamba mtu anaweza anza huduma leo akuwe serious na maombi, na kuna yule ambaye alianza kitambo, huyu atampita huyu kama upepo Huyu asipokuwa mtu wa kuomba kwa nguvu na kufunga. Maana huyu anakapojitolea kuenda milimani kutafuta uso wa Mungu, kuomba kila wakati, basi atapokea nguvu nyingi zaidi na atapita watu na atafanya miujiza. Wengi watasema kwamba ameanza kutumia majini, ameanza kutumia vitu tofauti tofauti, lakini yeye mwenyewe amejitolea, ameenda kuomba zaidi, kutafuta uso wa Mungu. Mungu anatia mtu yule nguvu katika mwili, katika roho, na mtu yule anakuwa more powerful, more powerful. In fact, utakapogundua kwamba mtu ni powerful, mtu powerful atakapoenda mahali kufanya huduma, kwa mfano, mapepo mahali pale hayananga amani. Mapepo hayawezi kaa, yenyewe yataanza kupiga nduru, watu wanaanguka tu. Lakini utakapoenda kufanya huduma mahali, kwa mfano tu nasema mfano, watu wako na mapepo lakini hawashtuki, jua kwamba haujapokea zile nguvu za Roho Mtakatifu. Sio kwamba wewe ni mbaya, la hasha, ila badilisha, anza kuomba zaidi, anza kutafuta, anza kufunga zaidi, funga zaidi, uone kama hutakuwa na nguvu za kufanya miujiza. Uone kama nguvu ambazo utapokea zenye Mungu atakupa, kama kuna mapepo itakaa mahali ambapo uko, hayatakaa. Mtu mwenye nia mbaya atakuwa anasonga karibu na wewe mwenyewe anaungua, anainuka, anaenda. Maana maombi ambayo huwa unaomba inakupa nguvu, inakupa nguvu, unafanyika kuwa kitu chenye nguvu. Hizi nguvu za Mungu ni kama moto, maana Mungu ni moto, na Mungu hushusha nguvu ndani ya mtu kama moto. Yesu alipofika mahali ambapo kulikuwa na yule mtu katika makaburi, alikuwa ametawaliwa na mapepo mengi. Yesu alipofika pale, mapepo yale wenyewe yalianza kupiga nduru, sema kwamba Yesu mwana wa Mungu, usituue, usituangamize. Mbona? Maana nguvu ambazo zilikuwa ndani ya Yesu zilikuwa ni kama moto, zilikuwa tayari zimeanza wale walikuwa wameanza kuona danger, wanaona kuungua, kuchomeka. Bwana asifiwe sana. Nguvu za Mungu hushuka ndani ya mtu kama moto. That's why the Holy Spirit come by the means of fire. When you recall the story of the day of Pentecost, wale mitume siku ya Pentecost walipokea Roho Mtakatifu kupitia moto. Walikuwa wakifanya nini? Walikuwa wakiomba. The more mnaomba, the more unaomba, ndipo the more you receive the powers from God. Unapokea nguvu kutoka kwa Mungu na unakuwa na nguvu za kufanya kitu chochote. Unakuwa na nguvu za kukulinda wewe. Unakuwa na nguvu za kufanya huduma. Unakuwa na nguvu za kufanya mambo yako yapata kupita na kuendelea. Maombi. Maombi sio maombi, bali kuna maombi ya kumaanisha. Omba maombi ya kumaanisha. Usiombe maombi bora kuomba kuko, la hasha. Kuomba pia kunahitaji sacrifice, kunahitaji kujitolea, kujinyima. Nyima tumbo chakula, omba, tafuta upate nguvu ambazo zitakusaidia wewe kuishi maisha marefu. Bwana asifiwe sana. Jinyime, omba, tafuta nguvu za Mungu. Hata utakapokuwa na imani kidogo, utakapoomba na kufunga upokee nguvu, utaweza kuamrisha mlima kung'ooka ukapandwe baharini, au mti kung'ooka upandwe baharini, maana utakuwa umepokea nguvu kutokana na maombi. Yesu alikuwa anagundua siri. Yesu alikuwa anapokea nguvu zake kupitia maombi. Ndiposa unaona kwamba alikuwa anaenda mlimani kuomba. Ipo wakati ambapo alienda mlimani akaacha watumishi wanafunzi wake wengine chini, akachukua baadhi ya watatu akiwemo Petro, wakaenda naye mlimani tena, akawaacha pale, akaenda tena hatua nyingine mahali alikuwa peke yake. Kule ndipo ambapo nguvu za Mungu zilishuka. Petro katika roho akaona Abrahamu na kina Musa, akasema kwamba anatujenge nyumba hapa, moja ya kwako na moja kwa wale wengine ambao walikuwa wameonekana. Bwana asifiwe sana. Nguvu huja kwa maombi. Petro aliona, maana alikuwa pia akiomba. Angekuwa mtu ambaye anaangalia kimwili hangeona chochote, because that was spirits, because the person who died many years ago. They were spirits. And Peter was able to see in spirit. Why? Because they were in a prayer mood. He's the only person mwenye aliona hao. Hao wengine hawakuona. Maombi humpa mtu nguvu. Maombi inakupa nguvu ya kuweza hata kuona ndani ya roho ya mtu. Unaweza kuona tabia ya mtu hivi hivi, maana umepokea nguvu kupitia maombi. Bwana asifiwe sana. Maombi inakupa nguvu kiasi kwamba ukifika mahali ambapo kuna kitu ambacho hakiingiani na imani yako, hakiingiani na nguvu zako, una sense danger, unasema kwamba hapa kuna kitu kinaendelea. Indeed that thing we will see it, utakiona hicho kitu. Maombi humpa mwanadamu nguvu. Unahitaji nguvu za kufanya kazi, omba, Mungu atakupa nguvu. Unahitaji kuponya magonjwa, omba. Unahitaji kupona, omba. Maombi huleta nguvu za uponyaji, nguvu za ukombozi. Maombi huleta nguvu. Bwana asifiwe sana. A complete believer must be a prayerful. You must pray. You must pray, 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 pray while meaning. Ndugu zangu, natumai kwamba tangu tulipoanza topiki hii ya complete believer kufikia tamati siku ya leo, naamini kwamba umejifundisha kitu. Kipo kitu ambacho umejifundisha, na nakuomba na kusihi kwamba kama hukuwa unafanya mapenzi ya Mungu kulingana jinsi neno ambalo lilikuwa linatufundisha, sio kwako tu bali hadi kwangu. Ni wakati ambapo tunahitaji kubadilika na kuanza kutia bidii, kuanza kuwa na imani ambazo ziko dhabiti na kufanya kila kitu, maana tuna uwezo. Tujinyime, tusome neno, tuombe zaidi, Mungu atusaidie tupate kufikia malengo yetu katika maisha, tupate kufikia malengo ya kanisa, tupate kufikia malengo ya Mungu katika utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tuna uwezo, tuna mamlaka, ni sisi tu kuamua na kujitolea na kufanya. Mungu yuko tu pale kutazama. Ukiamua, yes, anakupa kibali, una succeed. Ukilala, lala class. Tuamuke wapendwa, tutafute Mungu wetu kwa kila njia. Tuamuke, tujenge familia zetu kwa kila njia, tujenge maisha yetu kwa kila njia, kwa kujitolea, kuomba, kusoma neno na kuweza kujua ni kipi ambacho Mungu anahitaji kutoka kwetu. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kutukuza wewe ni Mungu mwenye nguvu zote. Asante Mungu wangu, maana Baba, nilipoanza mafundisho wiki hii, Bwana ulikuwa nami. Baba, naenda kutamatisha katika nguvu zako na upendo wako. Nasema ni asante, maana Baba umeniruhusu Baba, lililofanyika ama lililosikizwa Bwana lisikike kwa masikio ya wale ambao Baba umewateua kupata kusikiza neno lako. Asante Mtakatifu wa watakatifu, maana wewe ni Mungu. Baba, umekuwa kimbilio, umekuwa kiongozi mwema. Baba, licha ya changamoto zote, Baba umekubali neno lako lisonge mbele. Nami Baba nakushukuru Baba, asante kwa kunitumia kama chombo. Asante Baba kwa kunitumia jinsi nilivyo. Baba, mimi kuweza kutoa ujumbe wako ambao Baba umekusudia uingie ndani ya masikio ya watoto wako. Baba, wapokee neno hili Baba kwa shukrani, walipokee Bwana na libadilishe maisha yao katika utukufu wa jina lako. Wengine Baba wapokee uponyaji, wapokee kazi. Wengine Baba wapokee hata vibali tofauti katika maisha yao. Wengine hata waende ng'ambo Bwana, wapokee Baba vibali tofauti kupitia neno hili. Wengine hata Baba waanzishe kazi zao wenyewe, wapokee kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Wote waliokuwa chini wapokee kuinuliwa katika utukufu wa jina lako. Asante Bwana, maana umekusudia kubadilisha maisha yetu, kubadilisha mienendo yetu na kubadilisha kufikiria kwetu katika neno lako. Asante Mtakatifu wa takatifu, maana Baba umetenda. Baba, zidi kutupigania, na Baba wale wote ambao Baba wanakuja nyuma yangu pia Baba, naomba kwamba Baba nao wape nguvu pia Baba, wazidishie, zidi kuzungumza nasi na kutuonyesha mapenzi yako Baba, maana umekusudia Baba kwamba na yatimike. Baba, wape nguvu wote ambao wako nyuma yangu Baba, wawezeshe Wape neno lako wapate kutulisha nasi na kutunywesha neno lako, tupate kushiba na kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za gizani, shetani na mamlaka yote, confusions, spiriti zote zile ziletazo confusion and delays, Baba nazikemea zote katika jina la Yesu Kristo, zipate kushindwa, hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukuka, tawala maisha yetu siku zote, maana wewe ni Mungu wetu. Baba, si tu watoto wako, wewe baba yetu. Baba, tubariki, tuinue, tupiganie mahali popote ambapo Baba tumekosea Baba katika wiki na katika mafundisho haya Bwana, naomba msamaha mahali popote ambapo Baba tumekosea, sio kwangu tu bali Baba hata naomba msamaha kwa ajili ya wapendwa hawa wote. Asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu wa rehema, mwingi wa fadhili. Baba, tufadhili, turehemu, maana wewe ni mtakatifu wetu. Pokea sifa zako Yesu siku zote, maana Baba unastahili. Asante Mtakatifu mtakatifu, maana Baba nimekamilisha na nimetamatisha. Asante Mungu wangu kwa kuniwezesha na kunipenda hadi wakati huu, na ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Wapendwa, nawatakia usiku mwema uliojaa baraka tele za Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Barikiweni sana.